Somo letu leo, Prosperity and Protection, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliweza kuangalia kama pana yake tu vyanzo vya kubarikiwa kwetu. Tunapokuwa na kufikiri kwa habari ya uchumi kwa kanisa na kuwa na maadhimisho ya uchumi kwa kanisa kwa ujumla wake duniani, tuweza kuangazia vitu au mambo mbalimbali ambayo tukizungumzia uchumi Mungu angeangalia nini katikati yetu. Kuwa na vyanzo, angalia kazi za mikono yetu tupate kuzibarikia, angalia akili zinawaza nini, akili imechangamka hata kidogo. Lakini tuliangalia mambo machache kwa habari ya vizuizi, bado pia Mungu angeviangalia. Nini kizuizi kinazuia uchumi wetu? Nini kizuizi? Akili haja ambayo haijachangamka ni kizuizi. Lakini kutokufanya vizuri katika Mungu ni vizuizi. Kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu ni vizuizi. Kutokuzaa matunda ni kizuizi. Na mambo mengine kadha wa kadha yanayofanana na hayo. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tutakaofuatilia somo hilo itakuwa vyema zaidi. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaangalia katika maandiko zaidi. Sasa tutachambua andiko moja tu ambalo tutatembea nalo kwa kina hivi: mafanikio na ulinzi, prosperity and protection. Mafanikio ama uchumi pamoja na ulinzi. Nafanikiwa lakini nalindwa pia. Mungu anaenda uchumi, na tunaweza kuangalia katika maandiko sasa, kitabu kile cha Ayubu, Job chapter number 1 from verse number 10. Utafahamu mambo ya kutosha hapo. Naweza kuona wewe huku mzingira kwa ukigo pande zote, na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Tunaona hapo kubarikiwa pamoja na ulinzi. Hello? Tuko pamoja? Prosperity and what? Prosperity and what? Naomba classic pale kama utapata. Yeah. Job now. Have you not put a hedge about him and his house and all that he has on every side? Kila upande umeweka uwigo, umeweka ulinzi, na nyumba yake umeuzingira, weka fence. So you have conferred prosperity And happiness upon him in the work of his hands, and his possessions have increased in the land. Kwa hiyo kuna mafanikio pale. You have conferred prosperity. Umempa mafanikio. Umemfungulia malango ya mafanikio. Conferred. Grant or bestows a little degrees, benefits. Umempa faida, umempa kufanikiwa, umempa prosperity and happiness. Na nini? Furaha. Kwa hiyo anafurahia maisha, by the way. And I enjoy life because of that prosperity which you conferred upon him in the work of his hands. Kazi za mikono yake umezibarikia na mali yake yanaongezeka, and his possessions have increased. Mungu anabariki na analinda. Baraka pamoja na ulinzi. Na kwa tunazungumzia hii habari, tungehitaji kutimiza agizo kuu si katika mazingira ya umaskini. Lazima mali iwepo. Hello. Nielewe vizuri ninyi. Nafuatilia leo vizuri sana. Because now tutataka mali zetu zitumike. Ha? Tutataka mali zetu popote ulipo duniani, mali yako inatakiwa itumike kutimiza makusudi ya Mungu. Wakati wakitoka katika nchi ya Misri, wana wa Mungu wakiwa bado kwenye mgogoro na Farao, Farao akifikiri kwamba hapana, kuna kwenda kumtumikia Mungu, labda acheni hiki ama kile. Musa akaambia haiwezekani, hatuachi chochote hapa, chukua kuku zetu, mbuzi, everything, kwa sababu ingefaa hivi tumtumikie na Mungu huko tuendako. Je, Bwana akitaka kondoo tutamtumikia nini kama tukiacha? Yeye akitaka hiki na kile, hatujui Bwana atataka nini tumtumikie nacho. So lazima tubebe vyote vyote, ili wakati Bwana akitaka tumtumikie na chochote kile kisikosekane. Ni makosa makubwa leo Mungu akitaka kutumia kitu fulani alafu hakipo kwenu. Maana yake nini sasa? Hello? Maana yake nini sasa? Kama ningetaka mbuzi kwenu na mbuzi kwenu hayupo, sasa mtanitumikia vipi? Ni makosa kabisa kuwa bila ya mali, kuwa bila ya kitu. Naeleweka vizuri? A very big mistake. So kama ambavyo ilipigwa vita sana wakati wa Musa, acheni kila kitu hapa, mwende hivi vitu. The same way today, go without anything. How can we go? How can we serve our God? Yes, tunaweza tukaenda, then tunafanya nini sasa? Haiwezekani kwenda kama ni hivyo, hamna sababu ya kwenda, kwa sababu tutafanya nini? Vya kutumikia na Mungu vyote havipo.
Unafanya nini? Ni ngumu. The same question alilokuwa nalo Isaac to his father Ibrahim, kwamba kila kitu kipo, fire there good, firewood there okay, knife is here sawa. Sasa tunakwenda kufanya nini huku? Kama nikiangalia hivi na hivi safari mzee ina utimamu kweli? Niambia kwa habari ya kwenda kumtumikia Bwana na nini. So we have, kuna vitu vimepungua hapa sasa. Hii vipi? Yaani haiwezekani, inabidi tuhoji njiani. Nikiangalia kila kona sielewi. Naona kisu kipo, moto upo, kuni zipo, is okay, but tunakwenda kufanya kitu gani? Yuko wapi mwana kondoo wa hiyo dhabihu, wa hiyo ibada? Yuko wapi? How can we go? How can we serve our God like this? So akaambia, don't worry my son, Bwana atajipatia. Lazima, yani lazima kuweko na kitu, kwa sababu hakuna ibada ya namna hiyo. Hakuna kumfanyia Bwana ibada ya bila dhabihu, haiwezekani. Sasa hatujachukua hata mwana kondoo yote, so tunakwenda kufanya nini kule? Kwa lugha nyingine kwamba hii safari mzee, naona kuna kitu kimesahaulika hapa, tustopishe safari tukatafute mwana kondoo. Lakini akatiwa moyo na baba yake kwamba usijali mwanangu, Bwana atajipatia. Ipo wewe, ambia yeye, ambia basi safi hapa tu, let's go. Kwa sababu haiwezekani hapa tustopishe msafara tu. So tunakwenda kumtumikia Mungu how? Kungetakiwa vitu fulani viwe pamoja na sisi. Amen. So that Mungu anakubarikia, Mungu anakupa, Mungu anabariki, Mungu analeta mali. Amen. Tumeona pale mali imeongezeka. Nani kaongeza? Mali, Mungu. Sema umembarikia na kazi za mikono yako umezibarikia, meaning alikuwa anafanya kazi, anafuga, anafanya hiki na kile, kwa yuko na mali zikaongezeka. Nani alikuwa anampa mali? Mungu mwenyewe. Hello? Tukimwangalia Jacob somewhere kwa Laban, mara kadhaa anafanya kazi, mshahara unabadilika. Lakini je, Mungu alikuwa anaona tu okay, Jacob fanya kazi hivi vitu, endelea tu kuenjoy maisha ya bila mali, bila utajiri, wewe kaa tu hivyo vitu. Ambia no. Mungu anampa akili namna ya kuweza kwa sababu hapa kuna anayepingana na wewe, lakini wewe Yakobo ni mbarikiwa. Hello? Wewe ni mbarikiwa, ni lazima umiliki mali, lazima umiliki, lazima uwe na mali. Wewe ni mbarikiwa, na mimi Mungu nimetaka ubarikiwe wewe hapo. Na uliweka agano na mimi la kubarikiwa kwako. Siku moja nilitokea mimi kwako, nilikuwa na maana kubwa nilipotokea kwako. Nawe ukaweka nadhiri, ukaweka Bwana ukinibarikia, nikala nikanywa, nikawa na mali. So yes, napenda hiyo. Lakini kakiwa kazini mara kadhaa uchumi wake unapingwa. Mpo lakini? Lakini Mungu anataka ufanikiwe. Anataka uwe na mali. Anataka ushinde. Anataka uweze. Lakini mara kadhaa mambo yanageuka hivi, mara hivi, yani alikutana na mazingira magumu sana ya kupata kwake uchumi, ya kuweza kwake maisha katika uchumi mzuri. Lakini kafika siku moja Mungu akampa akili kwamba nao enough is enough. Nakupa akili. Mimi ni Mungu wa baba yako, ya Mungu wa mahali pale ulipojengea madhabahu. Nao nimeshuka hapa nikupe akili. Akapewa akili na wakaanza kuzaliwa wamilia milia kwa namna ya kimiujiza ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo Mungu alisababisha wazaliwe, mali yake izaliwe. Hello? Maana tumeweka patano na Laban, my boss, kwamba ona wanyama wako wote hao wana rangi moja tu, rangi moja tu, usione wote kundi zima wote watakaotokea na miraba miraba kama vile pundamilia yani. Na hicho kizazi hakipo hapa kwenye mbuzi wako wala kondoo wako wala hawaki kucho kizazi cha, yani si utakitoa wapi cha kinyavu kinyavu, hakipo kinyavu wala kuna jogoo kinyavu, hakuna kizazi hicho hapa.
Lakini mimi nasema hivi because I know now Mungu wangu amenisimamia hapa sasa. Watakaozaliwa na milia milia wenye maraka maraka, hao watakuwa ndio mali yangu. Yatosha sasa kupeana mshahara. Nafikiri tujipatie umumu. Sasa mzee ambia okay, tena umeamua sana. Mzee akaangalia makundi yake yote akakagua kwamba hakuna hata wenye milia milia. Naambia dogo kichwani lazima kabisa. Anafikiriaga uwaga wanazaliwa tu. Lazima kuweko na mbegu fulani. Sasa haipo hapa kwenye umeamua vizuri sana, no problem. Ikawa hivyo. Wakashangaa baada ya huo mkataba wanaanza kutokea wa milia milia. Mungu alileta ule muujiza, alisababisha mali yake Yakobo izaliwe. Amen, amen. Mungu ana mpango wewe mali yako izaliwe. Lakini sasa vita ni kubwa. Una akili, tuna akili hata mbili za kufanya mali iwepo kanisa. Yakobo ilibidi amlingane, mwambia Mungu, inakuwaje hii maisha ya ukame na huu ukorofi? Ni halali kweli mtumishi wako apite kwenye mazingira kama haya, akabwe kabwe, azuizuiliwe? Ni ngumu sana by the way. Bwana akaambia wait now, watazaliwa wa milia milia. Akampa akili na maombi, wakinywa maji, akachonga vitu, akaweka kwenye maji. Mungu akampa akili, akawa anaomba wazio na milia milia ili he, shangaa milia milia wanazaliwa kila anaweza milia. Baadaye wakazidi kundi la wasio na milia milia. Sasa mzee akaona wivu, anamtafutia makosa ili amtimulie mbali, kwamba kwa makosa haya mshahara wako umeishia hapo hapo. Bwana akapambana. Yakobo akasema, Mungu wa baba yangu asinge kugombeza wewe leo. Kwa hiyo Mungu alimgombeza Laban kwamba huwezi kuzuia mali ya dogo, lazima awe na mali. Ni mpango wa Mungu na Mungu anagombelezea kanisa liwe na mali. Wewe uwe na mali na mali yako iongezeke. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi vizuri. Mali iongezeke ni mpango wa Mungu. Mali yaongezeke. Hello? Ni mpango wa Mungu. Tunapoona hayo yote unafikiri Mungu anawaza nini kwa ajili ya watu wake? Wawe na mali na ulinzi uwepo. Na anayepambana na anayekuwa kinyume na upataji wako mali, wewe Mungu kinyume naye. Nani amesema kinyume chako? Nani anazuia? Sasa hakikisha unakuwa perfect kwa Mungu Mwenyezi. Uwe vizuri wewe kwa Mungu. Usionekane wewe na makosa kwa Mungu. Na nisikia vizuri? Tukae na baba yetu vizuri. Hii maisha usingemenyana nayo ukasema bila ya Mungu hatuwezi kutoboa. Tukae na Mungu vizuri. Na nisikia vizuri? So umembarikia, umeweka wigo kwa nyumba yake na vyote alivyo navyo kila upande. Maana yake God ameweka protection. Mungu ameweka ulinzi. Mali ya Ayubu iko protected. Kwa huyu jamaa alipita huku na huku, aingia hapa na pambia, nimeona ndio ni makini, umeweka wigo mkubwa sana. Maana yake atakayeingia labda apenye aguse akafeli. Sio kwamba umeweka wigo hapapitiki na mali zake zinaongezeka. Nilifikiri kuzizuia nikafeli, zinaongezeka sana katika nchi. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Katika nchi, ni katika nchi, hapa nchini.